Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe umuheri. Nikualike sana katika matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo tukizungumzia hali ya usalama inayotanda mashariki mwa nchi, ni kwamba katika miji kadhaa huko Kivu Kaskazini kumeripotiwa na mapambano mapya kati ya jeshi, kati ya wapiganaji WAZALENDO na waasi wa M23, ni katika miji ya Bwiza huko. Njiani mwa simu hapa nampokea Bwana Emmanuel kutoka mji wa Goma. Emmanuel, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu TV.
Hamjambo bwana journaliste, nashukuru kwa kunipata kwa simu.
Unatupata kwa hali fasoa hapo mjini Goma?
Ndiyo, nakaa kwa mji wa Goma. Mimi ni raia mwenye kukaa kwa mji wa Goma.
Naam. Tunazo ripoti zinazosema kwamba katika maeneo ya huko Tongo, Bushusha, katika usultani wa Bwito tarafani Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini, huko mnakopatikana, kwamba wapiganaji wa M23 walijaribu kuja kutikisa tena wapate kuingia, lakini WAZALENDO wakawa wamewazuiza. Wewe kama vile mwananchi ambao unapatikana Goma muda na wakati kama huu, unatupatia taarifa gani kuhusu hali hii?
Taarifa ambayo naweza kuitoa kwa ajili ya hali hii ni kuonesha kwamba WAZALENDO wakiwa raia wenye kuwa na msimamo na kwa ajili ya upendo wa nchi yao wanasimama kwa ajili ya kupigana na kukamata hatua ya kufukuza adui ili adui asipate kuvamia na kukamata nchi ya mababu, nchi yao, mahali ambapo wanazaliwa na mahali ambapo wanalea watoto wakiwa hawana matumaini mengine ya fasi ambapo wanaweza kubeba ukoo au watoto katika maisha. Ndiyo kwa maana WAZALENDO wanakamata msimamo mkali wakipigana na adui. Ndivyo hivyo ilivyo.
Naam. Na WAZALENDO wana nguvu gani kama mnavyoona kwa sasa tofauti na siku zilizopita?
Nguvu za WAZALENDO sizo nguvu kusema ni nguvu zingine isipokuwa ni niseme determination kama vile wanasema kwa lugha ya Kifaransa, au ni decision ambayo wanajipatia, sababu nguvu ya mtu haikale katika mwili, lakini ni katika akili ambayo inasimama kwa kasirani na kuona kwamba unavamiwa na yule ambaye anakuvamia na hauna mahali pengine popote unaweza kuenda, ndipo hapo mtu anakamata uamuzi. Ile uamuzi ndizo nguvu ambazo WAZALENDO kama vile raia wa Kongomani walizo nazo.
Naam. Na kwa sasa kama vile mapigano yalivyokuwa zaidi sana katika maeneo ya Rushovu, Kihonga, Rushega, Kisangani na maeneo ya Tongo huko, mnaona kweli M23 nguvu walizonazo watafaulu kukamata vijiji hivyo?
Bwana journaliste, mimi sifikiri na ile mambo haiko kabisa, ni ndoto mtupu ambayo wale wavamizi wanaweza kuwa nayo, lakini WAZALENDO wakiwa wananchi na ambao wanasimama na msimamo mkali watampiga adui na adui hataonekana tena kamwe kwa udongo wa nchi ya Kongo, sababu mateso ambayo mkongomani anaishi kwa miaka kadhaa inampatia kukamata msimamo na kukubali kama ni kukufa akufe, lakini mtoto ambaye amemzala naye atasimama na kuendelea na mapambano, sababu hakuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa katika nchi yetu. Na yule ambaye anatuvamia aliye M23 ni jirani na ni mtu ambaye anakuja kwa lengo mbaya la kufukuza mkongomani ili apate kutawala nchi yetu. Kwa hiyo sisi wakongomani, yani mzalendo anakamata uamuzi ya kukubali kufa au kupona.
Naam. Na Mnafikiri Rwanda mara kwa mara kutajwa kwamba wamekuja wanataka kuingia, hili swala nyinyi ambao mko Goma hapo kwa sasa hali ikoje? Haliwatikisi?
Swala hilo bwana journaliste halitutikisi, sababu lingelitutikisa kama hatutumike au hatutende kazi zetu kama vile kawaida. Lakini wale ambao wanatumika mchana wanatumika, wanaotumika usiku wanatumika, tukiwa na uhakika kwamba tuna jeshi na tuna wazalendo ambao wanakamata msimamo na kufunga kabisa, wala adui hawezi kupenya. Ni kusema kwamba jambo lililoko ni kusema adui kama ana lengo la kuingia ndani ya mji wa Goma ni kujidanganya kabisa kabisa, lakini tuna shabaha ya kumfuata. Wazalendo wana shabaha ya kumfukuza na kumpoteza kwa udongo wa Kongo.
Naam. Bwana Emmanuel, tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine.
Iyamba Leto.
Tunakujielekeza moja kwa moja kwenye shamba la mapambano. Na njiani mwa simu hapa nampokea Michel Kandolo Maxon, ni chef d'état major wa Wazalendo. Michael, habari za kwako? Unanipata kwa hali fasaha muda na wakati kama huu?
Ndiyo ndugu, ninakupata vizuri, ninakusoma.
Naam. Hebu tueleze, Jumapili tarehe 15 Oktoba kulikuwepo na mapigano tena kati yenu Wazalendo na M23. Mambo yakoje? Taarifa kamili zikoje? Zile taarifa mbichi.
Taarifa ni kwamba mapambano yanaendelea kati ya vikosi vya wazalendo na vile vya waasi wa M23, na tuko katika njia ya kuwashinda na kuwafukuza kwenda kwao.
Unawezaje kueleza mataifa mko kwenye njia ya kuwashinda namna gani, wakati ambapo taarifa zingine zinasema kwamba waliweza kukusukumeni na mkapata hata na hofu, inawezekana mnaanza kupungukiwa hata na zana za kupambana?
Unajua mapambano yanavyoendelea, kila watu huwa wanajigamba ngambo yao, lakini sisi mambo ya kujipendekeza ndiyo hatuna. Tunasema vitu kama vilivyo. Wao wanasema hivyo kwa ajili tu waingize woga katika raia yetu, lakini uwazi ni kwamba tunazidi kuwapa kichapo na tunazidi kuwapiga, na muda si mrefu tutadhibiti mahali popote wanapodhibiti. Hivi tuko njiani tunaelekea kwenda Bunagana, na tunajua muda si mrefu tutaingia Bunagana.
Mnasimamia wapi?
Tuko katika shamba la mapambano. Tuko katika shamba la mapambano.
Na hizi taarifa za kusema kwamba Rwanda imesukuma vikosi vyake zikoje? Wanachangana na M23 au ni uoga wenu tu wakati M23 wanapokuja na mtokoto mwingi mnaanza kufikiri kwamba Rwanda imeingia?
Basi hakuna tofauti kati ya Rwanda na M23. M23 ni Rwanda. Na kila wakati tunapowapiga Rwanda inajaribu kusukuma vikosi kuwasaidia, lakini hawafanyikiwi kwa sababu tumesimama kidete kuwachapa. Na kama Rwanda itasukuma isukume, kama Uganda itasukuma isukume, hivi vyote tunavijua na tutazidi kuwapiga tu.
Hivi
Habari zote mnasikia ni
naam, hivi majuzi kuna taarifa kwamba ubalozi wa Marekani ulitaka wazalendo muache mapigano na M23. Mmepokeaje taarifa hizi za Marekani kutaka kwamba muache mapigano?
Si unajua kila mara M23 inaposonga mbele kuingia Kongo, jumuiya yote ya ulimwengu inakaa kimya. Marekani inakaa kimya na East Africa Community inakaa kimya. Lakini sisi tunapoanza kuwapiga na kuwatoa maeneo wanakudhibiti, hapo ndio wanapoinuka kusema tusimamishe mapigano. Na tunaona kwamba hiyo ni lengo tu ya kupenda tupoteze nchi yetu na tupoteze maeneo ambayo tumekwisha kaba. Sisi hatuko hapo. Hayo inawaangalia wao, lakini sisi tunasonga mbele tu na tutazidi kuchukua eneo zote wanazozidhibiti. Marekani haiwezi katurudishe nyuma kwa sababu sisi hatutumikii Marekani, tunatumikia Kongo.
Ila sio Marekani tu, Uhuru Kenyatta Wa Kenya amesema kwamba ameomba mapigano yaachishwe. Ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 10. Ameomba kwamba muache mapambano kati yenu na M23, ukimya upate kurejea, mupate kuheshimu mikataba ya Nairobi hata ya Luanda, Angola.
Sasa hiyo mikataba ni kwetu sie tu wa Wakongomani. Hiyo mikataba ni kwa wazalendo tu. Hiyo mikataba ni kwa jeshi la serikali yetu tu. Kwa nini wakati M23 inapoingiza vita na kuanza kusogea kupiga askari jeshi, kuingia kuteka ngome mpya, hakuna neno linalosemekana tuheshimu mikataba? Lakini sisi tunapoanza kuwapiga hapo mikataba inakuja. Inamaanisha mikataba ni ya kupenda kuumiza Kongo tu. Hiyo mikataba sio kwa faida ya Kongo, lakini ni kupenda kuumiza Kongo. Na ndio maana sisi hiyo mikataba hatuijui. Kama serikali itazidi kuheshimu mikataba hiyo, sisi hapana.
Maxon, tunafika ukingoni wa mazungumzo yetu ya leo kuhusu hali ya mapambano mnavyoendelea huko kwenye shamba la vita. Una wito na ujumbe gani unaotolea Wakongomani wanaokusikia muda na wakati kama huu katika kona zote nne za ulimwengu?
Ninapenda kuambia Wakongomani wote kwamba tuungane mkono kwa mkono. Tuungane mkono kwa mkono, kama adui alivyoingia hivyo hivyo tumtoshwe aende, ili Kongo ibakie huru na Wakongomani wabakie huru. Wakongomani tusikubali hata santimita 2 za nchi yetu kuchukuliwa na adui. Tuungane sisi wote na tupige adui ili tumtoe katika nchi yetu.
Bwana Maxon, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila la heri na karibu wakati.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.